Suala la serikali ya umoja wa kitaifa kwanza lilitajwa kwa lugha ya power sharing, yani mgawanyo wa madaraka katika muafaka wa au mazungumzo ya muafaka wa mwanzo mwaka 99, lakini aliyekuwa rais wakati ule Dr. Salmin Amour hakuwa ameliridhia, kwa hivyo likawa limetajwa kama kupita njia tu, halikuwa limewekewa kama ni mambo ya kufikiriwa kwa baadaye, lakini likaja likapata nguvu zaidi katika muafaka wa pili ambao ulitiwa saini tarehe 10 Oktoba 2001, na mle ndani yake katika muafaka mpaka leo ukienda ukisoma utakuta kuna hatua ambazo zilipangiwa kalenda ya utekelezaji kama ni awamu ya mwanzo utekelezaji wa yale mambo yaliyotakiwa yatekelezwe, halafu ikisema yale yakikamilika, ambapo yalipaswa yakamilike kufikia uchaguzi mdogo uliofanyika mwaka 2003, uchaguzi mdogo uliojaza nafasi 17 Pemba kama mnakumbuka, ambapo wabunge na wawakilishi wake walikuwa wamefukuzwa katika vyombo hivyo, kwa hivyo nafasi zake zikabidi kujazwa. Sasa baada ya pale ilisemwa kwamba baada ya hatua ile kukamilika kufanyike mazungumzo ya kwenda hatua ya pili sasa, ambapo moja katika mambo yaliyotakiwa yazungumzwe ni uwezekano na haja ya kuundwa serikali ya pamoja. Lugha ndio ilikuwa imetumika mle ndani. Mimi nilikuwa katika tume ya rais ya pamoja mwafaka, kwa hivyo tulifanya mapendekezo hayo na tukayafikisha kwa rais wakati ule Dr. Amani Karume, lakini bahati mbaya halikufanyiwa kazi, pengine kwa joto la kisiasa lilivyokuwa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2005, na likawachwa hivyo hivyo. Tukaja tukalifufua sasa katika mazungumzo ya mwafaka watatu ambao haukufikiwa mwisho, yaliyofanyika Bagamoyo kuanzia 2007 mwezi Januari na yakamalizika kwa kutofikiwa maelewano mwezi Februari Machi mwaka 2008, ambapo ilipotengenezwa hasa rasimu ya muundo wa hiyo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ilikuwa ndio suala kubwa ambalo lilitawala awamu ile ya mazungumzo. Sasa baada ya kukwama pale, ikawa hakuna kitu kilichoendelea mpaka maridhiano ambayo yalikuja yakaasisiwa na baadhi yetu tukiwa tumeanzisha, na baadaye ikaundwa kamati ya maridhiano chini ya Mzee Moyo, Mwenyezi Mungu amlaze pema, ikiwa na watu 6, na kamati ile ndio iliyofanikisha hatua hatimaye ya kuwakutanisha Rais Amani Karume wakati ule na almarhum Maalim Seif tarehe 5 Novemba 2009, na baada ya pale ndipo hatua zikafuata kwa kupeleka hoja binafsi katika Baraza la Wawakilishi na hatimaye ikafanywa kura ya maoni tarehe 31 Julai mwaka 2010. Sasa nimewapitisha katika hili kwa sababu mara nyingi ili kuelewa mambo haya kwa undani ni muhimu sana kufahamu historia yake, na hili nadhani litatusaidia kufahamu kwamba watu wengi wanazungumza, na hata hapa nimewasikia baadhi kwamba tunazungumzia kwamba CCM hawana nia njema ama hakuna kuaminiana. Katika siasa, unapokuwa na vyama vya siasa vinavyoshindania madaraka, kupatikana kuaminiana 100% si jambo rahisi, hasa katika nchi zetu ambazo hazina historia ya ushindani wa kidemokrasia. Tunazungumzia wengi wetu labda miaka 30, maana tarehe mosi Julai kesho kutwa ndio miaka 30 tangu vyama vingi vimeruhusiwa tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tofauti na watu ambao labda wamekuwa na mifumo hii miaka nenda miaka rudi, imeshazoeleka kwamba ni utaratibu wa kawaida. Sasa inapokuwa katika hali hiyo, ni kawaida kila mmoja pengine kutokumwamini mwenzake, na kwa hivyo tabu kuwa na nia njema. Lakini angalau kama alivyosema pale mwanzo, waliokuwa wakiasisi hoja hii hasa wakiongozwa wakati ule na Dr. Karume na marehemu Maalim Seif, kulikuwa kuna kuaminiana. Ndio maana mtaona swala la kura ya maoni ambayo mwanzoni tulipokuwa CUF tulilipinga hili na ndilo lililopelekea moja sababu za kuvunjika kwa mazungumzo ya mwafaka, kwa sababu tulisema kwamba halikuletwa kwa nia njema, hatimaye lilikubaliwa na kwa sababu ya kuaminiana hakuna aliyemwendea kinyume mwenzake. Dr. Karume alipotoa kauli kwamba tuende katika kura ya maoni na sote tutafanya kampeni ya kuwataka wananchi waunge mkono, na tukifanya kampeni pande zote mbili hakutakuwa na sababu ya kushindwa wananchi kuridhia swala hili. Lilifanyika hilo, na vile vile marekebisho ya katiba. Sasa labda ni throw light, nitoe mwangaza katika haya ambayo wengine wameuliza kwamba kuna mapungufu haya, kuna mapungufu haya. Unajua, unaweza ukawa Mna watu ambao mmekubaliana, na kwa hapa nimetaja mfano waliokuwa wakiongoza hatua zile walikuwa ni viongozi wawili wakubwa kwa Zanzibar, aliyekuwa rais ambaye pia alikuwa ni makamu mwenyekiti wa CCM kwa Zanzibar Dr. Karume, na aliyekuwa kiongozi wa upinzani kwa Zanzibar kwa wakati ule Maalim Seif Sharif Hamad akiwa ni katibu mkuu wa CUF. Lakini ili mfikie mambo yale, lazima mpate kuungwa mkono katika Baraza la Wawakilishi, hasa inapokuja hatua ya kufanya marekebisho, mabadiliko ya katiba. Sasa lilipokuja pale ndipo suala haya mapungufu ambayo baadhi yetu wanayaona yalipojitokeza, kwa sababu pengine hili halijaelezwa sana, ni kwamba yale mapendekezo ambayo yalikuwa yametayarishwa kupitia kamati ya maridhiano, baadhi ya wahafidhina ndani ya CCM waliona kwamba yamekwenda hatua zaidi kuliko yale makubaliano ya Bagamoyo ambayo ndio yalikwama mwaka 2008, na kwa sababu yale ndio yaliokuwa yamejadiliwa ndani ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM iliyokutana Butiama mwaka ule 2008, wao wakaona kwamba ili kupata ridhaa ya chama na kujinasibisha kwamba chama hichi kimetoa mchango wake, turudi katika yale makubaliano ambayo yalikuwa yamepatikana Bagamoyo, ambayo pia alikuwa na reservations fulani za CCM. Ndio maana haya tunayozungumza. Kwa mfano, ukichukua mapendekezo yale ya mwanzo yalikuwa yanasema kwamba wala hakuja kuwa na makamu wa rais, kulikuwa na rais na waziri kiongozi kama ilivyokuwa mfumo wa kikatiba, na ilisemwa kwamba chama cha kwanza kikitoa rais, chama cha pili kitoe waziri kiongozi na mawaziri wagawane kwa mujibu wa uwiano. Lakini hilo likakataliwa, ikachukuliwa formula ambayo ilikuwa imetokana na mazungumzo ya Bagamoyo ambayo haikuwa kazi rahisi kuifikia na vile vile. Na nadhani hili vile vile litusaidie wengine. Wajua, ni rahisi kukaa katika mjadala kama hii ukasema ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, unapokuwa wewe mwenyewe hushiriki katika mazungumzo, sababu usifikiri kwamba unapokwenda kujadiliana ni uwezo wako wa kiakili tu wa kuona lipi jema na lipi si jema. Katika mazungumzo yanahusisha pande mbili, unawezekana jambo uko sahihi, lakini mwenzako akalikataa. Ni lazima msogee hatua, mfike pahala katikati, mkubaliane. Uking'ang'ania tu sahihi wako na upande wa pili ukakataa, hamwezi kufikia makubaliano. Na ndio maana process hizi, maisha huwa ni mambo ambayo yanaendelea, hayafiki mwisho. Na hili niwaambie ndugu zangu, hata hao ambao sasa hivi wanazungumza huko wanajiaminisha mambo mengi, nadhani uzoefu wakishafikia hatua fulani, pamoja na kwamba wana mengi ya kujifunza kutoka Zanzibar, watakuja kugundua kwamba si jambo kwamba unavyotaka wewe tu ndio itakavyokuwa. Haijapata kuwa hivyo na haitokuwa hivyo popote duniani unapohusisha pande ambazo zinavutana, pande ambazo zinapingana. Kwa hivyo nasema hilo ndio lilokuwa limetokea, kwamba ilipokuja package ile ilikuwa ama tupe kila kitu tung'ang'anie pendekezo ambalo tulikuwa nalo mwanzo katika Baraza la Wawakilishi kupitia hoja marehemu Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, au tukubaliane kwamba mengine yanakubaliwa na mengine sisi tunaachia ili tupate pahala pa kuanzia, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa hilo linaleta katika hatua ya pili. Hoja ya pili hiyo ya kuamini kwamba suala hili si suala la kwamba labda mtamaliza kila kitu kwa wakati mmoja. Wanasema wenyewe reconciliation au maridhiano ni process, ni utaratibu ambao unahusisha hatua nyingi, sio kama mnafanya tukio moja linamalizikia hapo. Reconciliation is not an event, it's a process. Rais Karume kwa wakati ule aliamini sana kwamba kwa angalau kufikisha hatua ya kufanya kura ya maoni ukapata ridhaa ya watu na ukafanya mabadiliko ya katiba, mkaunda serikali moja ya kitaifa, mtakuwa mmeanza hatua nyingine sasa, yani deepening of the reconciliation, deepening of the power sharing system itakuja kuendelezwa baadaye. Sasa hilo bahati mbaya, waliokuja kupokea madaraka kutoka kwake hawakuwa tayari kuchukua hizo hatua. Na hapa kuna fakta nyingine tunaisahau. Mtakumbuka nyote kwamba ndani ya muda mfupi, hata mwaka mmoja hukutumia vizuri, baada ya kuundwa serikali moja ya kitaifa, liliingia suala la katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, ambao suala kubwa lililokuwa limezua mabishano makubwa lilikuwa ni suala la muungano, na washirika wawili katika serikali moja ya kitaifa wakawa na mitazamo tofauti kuhusiana na suala la muungano. Tunaamini wengi kwamba partly ni kwa sababu ya nguvu za Tanganyika vile vile ndani ya CCM kutaka kulinda maslahi yake ndani ya Zanzibar, akichochea hilo, na kwa hivyo lakini pia kwa upande wa CCM Zanzibar wengine ilikuwa swala la kulinda madaraka kwa kuhofia kwamba wakiwa watakwenda na wimbi la mawazo ya watu wanaweza kabisa wasipate nguvu tena ya kuwa na udhibiti wa Zanzibar na siasa za Zanzibar. Kwa hivyo ndo matokeo yake yakaja yakakoroga maelewano ambayo yalikuwa yamejengeka, na kwa hivyo zile hatua ambazo tulidhani kwamba zingeweza kutekelezwa zikawa hazikutekelezwa. Lakini si kama kwamba hakujachukuliwa hatua. Marehemu Maalim Seif akiwa makamu wa kwanza rais, ukienda ofisini kwake kuna madokezo mengi sana ambayo aliandika kwa rais wakati huo akielezea hatua mbalimbali na kutokuridhika kwake. Kuna kipindi yeye aliwaongoza mawaziri wote waliokuwa wanatoka upande wetu kwenda kuonana na rais na kumwelezea jinsi ambavyo walikuwa hawaridhiki na kutaka hatua zichukuliwe. Na kama alivyosema kwamba inapokuwa upande wa pili hauna nia ya kufanikisha hayo, mtaendelea kuzungumza kila siku, lakini hawezi mkafika mbali. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yalikwamisha na hatimaye tukafika tulipofika 2015, kulikuwa kuna kiwango cha juu kabisa cha kutokuaminiana, na walipoona CCM wameshindwa wakaamua kufanya aliyoyafanya 2015, na naamini tena kwamba kulikuwa kuna nguvu za Tanganyika kwa kuhofia kwamba matokeo yale yangetangazwa ambayo yalikuwa yamemuonesha Maalim Seif ameshinda wakati ule udhibiti wao wa siasa za Zanzibar usingekuwepo. Kwa hivyo walikuwa na interest vile vile ya kufanya aliyofanya, ndio maana utakuta jeshi liliingia kati pale katika kufanya ambayo yalifanyika. Sasa hili la 2020 kwa kifupi tu niseme mazingira ni tofauti kabisa. Kwanza utatizama kwamba 2010 palijengeka maelewano baina ya viongozi wawili na kamati ya maridhiano ikawa imesaidia, jamii ilishirikishwa. Mnakumbuka viongozi wa kidini, viongozi wa asasi za kiraia, kulifanyika makongamano, kukafanyika sala za pamoja ili kuhakikisha kwamba umma wote unahamasishwa. Na kwa hivyo lilipokuja swala la serikali ya umoja wa kitaifa, pamoja na baadhi ya vitu kwamba watu walikuwa hawajaridhika vidogo vidogo, lakini waliyapokea matokeo. Na kwa mara ya mwanzo mnakumbuka ndani ya mitaa na barabara za Zanzibar ukakuta wafuasi wa vyama viwili wanashangilia kwa pamoja baada ya kauli ya Maalim Seif marehemu kwamba katika uchaguzi huu hakuna aliyeshinda aliyeshindwa, iliyoshinda ni Zanzibar na Wazanzibari. Sasa 2020 haikuwa hivyo. Uchaguzi umefanyika katika mazingira mabovu kabisa, kuaminiana hakupo, wagombea wa upinzani wa 14 wa bunge na 14 wa uwakilishi wameenguliwa ili kupisha Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa. Hata katika madiwani unaengua wagombea, mikutano ya kampeni inazuiliwa, vipigo, na katika uchaguzi hasa suala la kura ya mapema likapelekea watu kupinga, na matokeo ya watu 21 waliuawa, 17 Pemba, 4 kisiwani Unguja. Sasa katika mazingira kama yale haiwezi kuwa na spirit kama ambayo ilikuwepo mwaka 2010. Na hapo pia kama nakwambia haijakuwa kazi rahisi, lakini pamoja na hayo tulizingatia sisi upande wetu si tu suala la mazingira ya uchaguzi, tuliangalia hali ilivyokuwa kisiasa na kiusalama, tukaona njia pekee ya kunusuru maisha ya watu wetu ilivyokuwa wakati ule ilikuwa ni kuingia ndani ya serikali ili kudemand au kusimamia mabadiliko tukiwa ndani, na hilo lilifanyika, na ndio maana nikasema Maalim Seif alipoingia ameingia na hizo hoja tatu ambazo zinazungumzwa sana, na kwa sababu ya muda naomba nisirefushe sana, lakini kwa kifupi, kwanza alitaka mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, alitaka wote waliohusika na matukio ya uvunjwaji wa haki za binadamu wachukuliwe hatua ili kukomesha vitendo kama vile, na la tatu akataka kiundwe chombo cha kusimamia utekelezaji wa mageuzi katika sekta mbalimbali. Lakini tunajua sote alikaa miezi miwili tu, Mwenyezi Mungu akamkhitari, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Mrithi wake baada ya kuingia alichukua muda kwanza, lakini baada ya kutulia yeye akaenda hatua zaidi. Mheshimiwa Othman Masoud akachukua zile hoja tatu kuzichambua kila moja ni hatua zipi zikitekelezwa zitafikia malengo ambayo yametajwa katika zile hoja tatu, na hilo amelifikisha, liko mezani kwa rais. Sasa hatua za mazungumzo zinaendelea, lakini nakubaliana kabisa na wanaosema kwamba huwezi ukategemea nia njema, na nasema tena katika masuala ya kugombania madaraka ambayo ndio nguvu kubwa inayosukuma CCM pengine kuliko wengine, hasa katika siasa za Zanzibar, lakini vile vile kwa Zanzibar una suala la sekta ya Tanganyika katika siasa za Zanzibar, si jambo ambalo tutegemee kwamba litakuwa papo kwa papo ati kwa sababu watu wana nia njema. Na vile vile kama nilivyosema, si sahihi kusema kwamba watu wamekaa kimya. Nadhani kama tukiondoa ushabiki na kutaka kufurahishana tu humu, tutagundua kwamba makamu wa kwanza wa rais mwenyewe amekuwa akisema, sisi wengine tumekuwa tukisema. Zilipofanyika teuzi ambazo tulikuwa tunaona kwamba zinakwenda kinyume na spirit ya umoja wa kitaifa na maridhiano, tumesema hadharani na tunaendelea kukosoa hata mambo mengine yaliyokuwa katika serikali. Kwa hivyo si kweli kwamba kwa sababu kunafanyika mazungumzo kwamba huku nje pia wananchi hawaelezwi.
Tunawaeleza, lakini kama kuna matarajio mengine ambayo hayapo, hatuwezi sisi tukawapa kauli za kuwafurahisha au vile vile kuwapa kauli za kuwakatisha tamaa tu as if hakuna kinachoendelea. Tumesema sisi wenyewe tumejipangia muda wetu, tukiona kwamba hakuna ambalo lalokuwa, basi tutarudi kwa wananchi way before, mapema sana kabla ya kuelekea katika mwaka 2025. So nadhani tutakuwa tumepimana vya kutosha kwamba kuna lengo ama hakuna lengo la kufanikisha hayo ambayo yametajwa. Na nimalizie kwa kusema kwamba suala la mazungumzo au afikiano, maelewano, maridhiano, muafaka, ita vyovyote mtu ambavyo atapenda kuita, si suala ambalo labda mnaweza mkaingia mkakubaliana kila kitu ati kwa sababu kuna dhamira njema au nia njema. Na ndio maana nimesema kwa sababu kuna swala la maslahi katika kila upande kote utapoangalia duniani. Na mimi namchallenge mtu anitajie wapi kuna makubaliano kama haya ya kugawana madaraka ukategemea watu pande zote zimemaliza zikiwa zimeridhika 100% kwamba kila lilotaka limekuwa. Wapi? Haijapata kuwa. Lebanoni ina serikali ya umoja wa kitaifa na imeundwa ikashonwa vizuri ndani ya katiba yake, na kila siku inaundwa ikivunjika tena, kwa sababu kunazalika kutokuaminiana, kunazalika mgongano wa maslahi. Sudani ya Kusini iliunda serikali ya umoja wa kitaifa, kila siku inavunjika ikiundwa tena. Lakini ondoka kwa labda Waafrika au Waarabu useme hawana utamaduni wa kuheshimiana. Nenda hata kwa wazungu. Ireland ya Kaskazini ilikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana mpaka fanywa Good Friday Agreement, wamegawana madaraka. Kuna kipindi miaka mitatu bunge la Stormont ambayo ndio bunge la Ireland ya Kaskazini lilisimamisha shughuli zake kwa sababu ya migongano na mikwaruzano, na ikafika pahala pa kuvunjika serikali ambayo ilikuwa imeundwa. Na hadi hivi tunavyozungumza bado kila siku utasikia kuna mikwamo, watu wanakwamua, wanasonga mbele. Kwa hivyo hili tulitarajie, na hili niwaambie, si kwa Zanzibar tu, hata Tanganyika kunakofanyika hayo mazungumzo yanafanyika sasa hivi, tusidanganyane. Hata ukampeleka mtu mwenye akili kuliko watu wote duniani, swala la mazungumzo si swala la kipi sahihi au kipi si sahihi. Mpinzani wako hata kukubalia wewe kwa sababu uko sahihi, ni swala la maslahi yaliyokuwa ndani yake. Kila mmoja ili mfikie maelewano, inabidi wewe uachie baadhi na yeye aachie baadhi, mfike kati na kati, ndio mpate cha kuendesha kwa pamoja. Hivyo ndio duniani. Kwa hivyo swala hili ni kitu kinachoendelea, ni struggle inayoendelea, si swala ambalo litamalizika muda fulani mkasema sasa tumefika. Hakuna kitu kama hicho katika dunia. Asante sana.
Asante sana Ismail Shomari, usharudi bwana? Haya, asante sana Ismail kwa maelekezo yako ama kwa uchambuzi wako wa kina katika kuwafahamisha ama kumfahamisha ndugu yetu anataka kujua hasa suala zima la kwa nini figisu figisu huwa zinatokea tunapokaribia katika kipindi cha kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na vile vile moja katika mazungumzo ambayo kwamba yalikuwa akizungumzwa zungumzwa, nafikiria umegusia, lakini sijui kama itakuwa baadhi yetu wamefahamu sawa sawa kwamba wanauliza mara nyingi kwa nini wanapoingia kwenye mazungumzo na katika yale ambayo mambo yashakubaliana kwamba yatendeke, kunakuwa hakuna time frame ya kwamba ikifika hapa mpaka hapa hili liwe lishafanyika, na kama halijafanyika basi kuwe na consequence A, B, C, D. Hili sijui unalizungumzia vipi katika uzoefu wako wa kuingia katika mazungumzo ya uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa?
Swali la zuri Hassan, na nashukuru umenikumbusha, nilikuwa nimelinota hapa, sijui kwa nini lilinipita. Kwanza narudia tena pale pale, si suala la kwamba una time frame ama huna, ni suala la una nguvu gani za kusukuma hiyo time frame uliyoiweka kwamba itekelezwe. Na nimewapa mifano pia ya duniani, sio kwetu tu. Chukua mfano huku kwetu angalau ni vyama vya siasa, lakini ukichukua mfano wa Ireland ya Kaskazini, watu walikuwa na majeshi yao hasa Sinn Féin au chama cha siasa ambacho kinawakilisha watu wanaoamini katika jamhuri kuungana na Ireland, Jamhuri ya Ireland, walikuwa na jeshi lao hasa wakiita IRA, mnalikumbuka nyote. Na vile vile watu waliokuwa wanaamini katika muungano na Uingereza walikuwa na vikosi vyao. Hawa watu wakipigana, kwa hivyo ungeweza kusema kwamba wangeweza kutishiana kwamba lisipokuwa hili tunarudi katika mapambano.
Na hata huko haijakuwa smooth kwa sababu si jambo jepesi. Sasa la swala la time frame, Zanzibar ina experience hiyo. Baada ya mwafaka wa mwanzo uliosimamiwa na Commonwealth wa mwaka 99 ambao haukuwa na hiyo time frame ndani ya ule mkataba wenyewe, ilikuja ikafanywa baadaye, lakini haikuzingatiwa. Ili kujifunza kutokana na makosa yale, vitu viwili ambavyo vyote kuna watu waliviibua hapa na naomba nivigusie kwa pamoja. Kwanza kwamba watu wakiwemo watawala wakati ule Dr. Salmin Amour aliyabeza makubaliano ya mwafaka wa Commonwealth akisema hayana nguvu za kisheria, ni maelewano tu haya. Ilipokuja mwafaka wa pili, baada ya kujifunza kutokana na makosa yale, mambo haya sote mnajifunza, sababu hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, mnajifunza kutokana na uzoefu mnaopitia. Tukasema kwamba lazima mwafaka wa pili una sheria yake, ilikuwa ikiitwa Joint Presidential Supervisory Commission Act, na mpaka leo pamoja kwamba ilikuwa imewekewa ukomo inamalizika 2005, sababu ndio time frame unayozungumza ilikuwa inaishia hapo, lakini ukienda katika vitabu vya sheria vya Zanzibar iko ndani yake. Na vile vile katika kuepuka udhaifu uliokuwa umejitokeza mwanzo kwamba hakuna time frame, mara hii kila kitu kiliwekewa tarehe yake ya kufanyika, nani mtekelezaji wake, hatua za kupitia katika kulifikia lengo lilokusudiwa, na ikawa ni sehemu ya mwafaka tu. Lakini yote hayo hayakusaidia kwamba kila kitu kitekelezwe vile kilivyo, kwa sababu narejea pale pale, bado kuna kuvutana, kwa sababu kila mmoja kuna maslahi yake, na yule ambaye ndio mwenye hatamu za utawala akiwa hataki kutekeleza, wewe ambaye uko katika receiving end unafanya nini? Na kama nilivyosema, hili pamoja na watu wengi wanasema mengi, watakuja kuliona katika uzoefu katika haya yanayoendelea. Sababu kama nilivyosema, this is an ongoing process, si hatua ambayo labda utafika hapala ukasema hapa tumeshafika, tumefunga. Hakuna, ni mambo ambayo yanaendelea mpaka pale mfike ambapo mfumo wa ushindani unazoeleka, na hata katika mfumo kama huo basi pia malalamiko huwa hayaachi. Kwa hiyo nasema haya ni mambo tutarajie, lakini time frames zimekuwepo, na hata hili ambalo tunaendelea sasa nalo sisi angalau kwa upande wa Zanzibar, limependekezwa na time frame yake. Wakati ukifika, baada ya kuwa upande wa pili na umezingatia na kuja na hoja zake, naamini kwamba tutayaweka hadharani, lakini sisi upande wetu tumependekeza kila hatua, nani mhusika na tarehe za kutekeleza kila jambo. Sasa suala la kwamba mtu hilo ndo litahakikisha utekelezaji, na kwamba swala lako Hassan kwamba consequences utafanya ikiwa unayo nguvu ya kutoa hizo consequences. Ikiwa huna hizo nguvu unafanya consequences gani? Shukran sana.
Haya, asante Mheshimiwa Ismail. Sijui kama kuna mwingine yoyote anataka kuongezea katika hilo, na kama nilivyomsikia Mheshimiwa Ismail anasema mara nyingi huwa anakuja, akija hapa huwa anapenda kusikiliza watu wana maoni gani, ili na wao wapate kusikiliza watu nini wanasema katika mijadala kama hii, kuliko wao kudominate moja kwa moja na kuwa wao wanakuwa wanasikilizwa wao, wanapenda na watu wawe wanasema wao kama viongozi wapate kuwasikiliza. Tumemsikia Mheshimiwa Ismail amezungumza vya kutosha, na ninaamini wako ambao watakaopenda kuongezea juu yake na wako ambao watakaopenda kuchambua, lakini wako ambao wataka kuuliza maswali. Floor iko wazi.
Mimi kidogo nataka niongee kidogo tu, alafu baadaye nitaomba tena mic. Isipokuwa nataka kumkumbusha ndugu yangu Ismail Jussa alipokuja na mifano yake hii ya mataifa ya nje duniani kote, akataja mifano hiyo, akailetea mfano Lebanoni na akaletea mfano Sudani na akailetea mfano Ireland. Mimi sitabaki Afrika katika mfano huu, mimi nitaenda hapo hapo Ireland. Lakini atambue katika migogoro yote ya wenzetu, mfano ukihama Afrika ukaenda Ulaya, mfano kama Ireland katika mgogoro wao waliokuwa nao kutaka kujitenga na Uingereza, kwanza atambue, ajue kama hawa ni harakati zao mpaka karuhusiwa kupiga kura, na walioshinda kura ile walishinda kwa wao bado wana hamu ya kujilinda na kujiunga na England. Atambue katika mijadala ile hakuna raia aliuawa, hakuna raia.
Mjahidi, unazungumzia Scotland? Mjahidi, unazungumzia Scotland ama unazungumzia Northern Ireland?
Nazungumzia Scotland, nazungumzia Scotland
Aha, okay.
katika mjadala, ndo nampa mfano na mimi katika ambao watu wenye waliokuwa na akili zao walivyofanya wao.
Walipiga kura kwa amani na walifanya vizuri, hakuna alouawa. Na tukienda Marekani katika uchaguzi uliopita mpaka wa Rais Biden, katika uchaguzi ule Donald Trump kwa sababu ya akili zake za kijinga hakukubali kushindwa, lakini ilibakia mifumo imara, mifumo ile taasisi imara za Amerika, mahakama, polisi, jeshi zilivyokuwa imara katika sheria zao. Trump alishawishi watu wakaandamana, wakaenda mpaka katika bunge kuzuia ushindi wa Biden. Katika polisi, katika mazingira yale walihakikisha wanawadhibiti waliofanya maandamano wale, hakuuliwa mtu, hakuuawa mtu katika mazingira yale. Wako walikamatwa, wako walipatishwa mahakamani, lakini hakuuawa mtu, na ule ulikuwa ni ujinga wa Trump. Hiyo ndio taasisi ambazo ziko imara katika mataifa yenye akili zao. Moja. Lakini kwetu sisi
Haya, naam, endelea.
lakini kwetu sisi
Maybe labda nikusaidie hapo haraka haraka. Nafikiria ni sio kwamba hukufahamu ama sio hujafahamu. Nafikiria Ismail alikuwa anajaribu kuuliza au kusogeza mbele, kwa sababu sote tunataka tufikie kwenye hiyo hiyo process ya kwamba tuwe tuna taasisi imara. Sasa vipi tutaifikia hiyo taasisi imara? Kwa sababu kinachofanya sasa ndo hapo tunataka sisi utupe mchango wako wewe, vipi tutafika kwenye hiyo taasisi imara?
hapo ndo mada. Sawa, ilikuwa ni kama namkumbusha tu hii, sio kama nilikuwa nampinga. Mimi nakubaliana naye na yote anayozungumza, lakini isipokuwa namkumbusha tu ya wale waliofanya vizuri. Lakini sisi tukija kwetu hapa kusimamia lile kwa la haki, mara nyingi sisi ndo wapinzani, mara nyingi huwa tunaumia, tunauawa na kuteswa. Sasa mimi sitaki nichangie kwa sasa, nataka niwaachie mjadala huu wengine kwanza wachangie, kwa sababu sija nikaonekana mimi nimeingia sana humu kujadili kuacha wenzangu. Naomba wape mic watu wengine, nataka kulizungumza hilo tu kidogo, baadaye ndio utanijalia mic. Asante.
Asante. Theognesis, kama nimekosea jina lako utaniwia radhi.
Hassan kidogo samahani, Hassan kidogo samahani, kwa sababu ndio yale niliyosema mwanzo, kuna vitu ni muhimu kuviweka sawa, sababu ukiviachia vitaaminika.
Naam, yalla.
Nadhani mifano ya Mujahid imepotea kabisa kwenye muktadha wa mazungumzo yetu. Angetaja mifano iliyokuwa sahihi, mimi ningemtajia zaidi ya nchi 100 ambao wako sahihi, sio Marekani na Uingereza na Scotland. Nimemtajia mifano ambapo kuna migogoro ambayo watu wanavutana. Marekani na Uingereza na Scotland ni nchi za kidemokrasi ambazo watu wanapiga kura katika hali ya uhuru. Unaweza kuwa na Trump akawa hivi akawa vile, lakini hakujafika pahala kwamba kuna mjadala kuhusu kuwepo tume huru, kuna mjadala kuwa na katiba ambayo ni ya kidemokrasi. Hayo anayosema yeye, hizo taasisi ndio hizo tunazozungumza. Wana katiba ya kidemokrasi, wana tume huru, wana sheria zilizokuwa za haki, wana polisi ambayo haitaua raia kama alivyosema mwenyewe. Sasa ni tofauti. Mifano niliyomtajia mimi ni ya nchi ambazo zina migogoro zikapelekea kufanya makubaliano ya miafaka, ita kwa jina lolote. Sasa sidhani kama anajua kama Marekani kulikuwa kuna mwafaka au kwamba Scotland kulikuwa kuna mwafaka. Mifano aliyotoa hata haihusiki katika muktadha wa mazungumzo yetu hapa.
Asante Ismail. Theo, alafu tutakwenda kwa Sheikh Haidari. Theo dakika 2, alafu Sheikh Haidari dakika 2 vile vile.
Asante sana moderator kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni Declan Test, mimi ni mwanachama wa Chadema, lakini siamini katika mazungumzo hata haya yanayofanyika na chama cha Chadema kwa sababu zifuatazo. Mimi ninaamini mtu kuwa kiongozi ni yule aliyechaguliwa na watu wengi. Sasa mimi nadhani kitu ninachoamini, naamini kwamba haya mazungumzo yangekuwa yanalenga kwenye kuomba kupata katiba ambayo itatengeneza mazingira ya true and fair ili yule anayeshinda ndio awe kiongozi. Hii ishu ya discussion ya kuomba huku, sijui kuomba mtu mpaka apate ridhaa yake, umuombe mtu mpaka atakapoamua, mimi naona hiyo kama tunazungushana. Mimi kitu ambacho naona kilikuwa cha maana ni kujadili kwa ajili ya kutafuta katiba mpya ili itengeneze mazingira ya uwanja huru, yule atakayeshinda uchaguzi ndiye awe kiongozi. Hii biashara ya sijui tuna share mtu anapata anakuwa rais, mwingine anapata sijui naingia umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa inaingia kama picha tu. Mimi sijawahi kuona huyu mtu ambaye yuko umoja wa kitaifa kuna kitu anachofanya.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu au kama au sieleweki vibaya, lakini naomba wangekuwa wanafanya mazungumzo kwa ajili ya kutafuta fairness kwenye ground ya uchaguzi. Yule anayeshinda ndiye aongoze. Hii biashara ya kushare madaraka, mimi naona tunazungushana.
Sorry, Shoman.
Asante.
Mmemsikiza ndugu yangu Theo. Nafikiri Theo, ni kusaidia kitu kimoja, sio peke yako, sisi sote ni watu ambao tunataka tufikie hapo ambapo ulipozungumza wewe. Tunazungumza haya na vile vile nafikiri tusaidiane. Unajua moja, tunakuwa mara nyingi hatuna nidhamu ya kubakia katika mada ambayo inajadiliwa, lakini si tatizo. Unajua watu wanakuwa wana mambo yao vifuani, kwa hivyo kila wakati mtu anasukuma kwengine. Haki mada ya leo ni serikali ya umoja ya Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana, lakini kumsaidia ndugu yangu sio asema sote tunataka tufike hapo, na hata yalipozungumzwa masuala ya tofauti za kisiasa na mgogoro wa kisiasa Zanzibar, iwe katika ile miafaka ya mwanzoni au maridhiano ambayo yalipelekea serikali ya umoja wa kitaifa, hayakuwa kwamba yawe ni an end by itself, yani kwamba ndo malengo yake ni watu wawe na serikali ya umoja wa kitaifa mpaka kiama. Hapana, tulifanya lile kwa kuamini kwamba moja katika vitu ambavyo vinaonekana kwa Zanzibar, na narejea tena nazungumzia Zanzibar sababu ndio mada ya leo hapa, kuna kutokuaminiana kukubwa baina ya pande mbili, na kwa hivyo pengine kufanya kazi pamoja kutapelekea kujenga kuaminiana na hatimaye izoeleke kwamba utafika pahala utaondokana na mfumo huu na utakuja hapo ulipopasema wewe kwamba tuwe na chaguzi za kidemokrasi huru, za haki, zinazoheshimika, za amani, ili anayeshinda aongoze serikali na mwingine afanye kazi ya kuichunga serikali kama mpinzani ndani ya bunge au baraza la wawakilishi, na unakuja uchaguzi mwingine, ikiwa wananchi wamepoteza imani na huyu, wanamchagua mwingine. Ndivyo ambavyo inafanyika mwenzetu. Ndo kama hiyo mfano alikuwa amesema aliyozungumza Mjahidi pale mwanzo, ya ambapo demokrasi inafanya kazi kisawasawa, sipo kwenye migogoro kama huku kwetu kulivyo. Suala ambalo nafikiri la kujiuliza ni kwamba hata kama sote tunataka tufikie hapo, unafikaje hapo? Tunazo nguvu za kulazimisha ambao wana hatamu za utawala wafanye hivyo? Watanzania na kwa Zanzibar vile vile, angalau Wazanzibari tumejitutumua sana, lakini wenzetu huko ndio kabisa. Mtu anakuwa mkali sana anapokaa katika mitandao huku, lakini hebu tutoe wito kwamba njia pekee ya kubana wenye madaraka wasalim amri ni kuingia barabarani, ndio nguvu ya umma, kwa sababu kama huna njia, nguvu nyingine, nguvu yako ni ya umma. Wangapi wamekuwa tayari na mara ngapi kumetolewa wito, wangapi wamejitokeza? Sasa unapokuwa huna nguvu hiyo na watu wako hawako tayari kwa hilo, hakuna njia nyingine isipokuwa ama uachie watawala waendelee kutawala tu, ama ujaribu njia kama hizi za engagement, za kufanya majadiliano na mazungumzo, ili hatimaye kusukuma ushawishi kwamba nchi haiendi mbele, kwa sababu unaweza kutawala lakini nchi haiendi mbele kwa sababu kuna watu ambao hawaridhiki katika nafsi zao. Kwa hivyo angalau tufike pahala tujenge hizo taasisi ambazo kama Mjahid na wewe umezizungumza. Tukifika hapo tukawa na taasisi imara ambapo sasa tunataka tufike hapo, ndipo tutapokuwa na hizo chaguzi ambazo chaguo la wananchi litaheshimiwa na mwingine atasubiri miaka 5. Ikifika miaka 5 atarudi tena kwenda kujenga hoja, yule ambaye wananchi wataridhika naye ndio atakiongoza. Lakini kama hatujafika hapo, na sote tunakubaliana kwamba hatuko katika mfumo huo, lazima tufanye kazi ya vipi tunaweza kuinfluence mabadiliko. Njia moja ni kulazimisha kwa raia kuchukua nguvu zao. Raia wetu hawajawa tayari bado. Kwa hiyo hatuna njia nyingine ya siasa zaidi ya kufanya engagement ili angalau kupunguza athari za hayo ambayo yanafanyika. Sijui kama nitakuwa nimekujibu, lakini huo ndo mtazamo wangu.
Asante, nimekupata baba.
Asante, Mheshimiwa Ismail. Nafikiria anayefuatia kwa dakika 2 ni Mzee Haidari, na mada kama inavyojieleza hapo juu, GNU, serikali ya umoja ya Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana. Karibu Sheikh Haidari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa hakika ilivyofanywa ile GNU ya Karume na Seif Sharifu, tuliona kidogo better development na a little bit kuaminiana, na ijapokuwa ile tools and instrument of CCM were in existence.
Lakini hivi sasa naona kama tunadanganyana kwa ajili ya kuwa mambo yaliyotokea katika uchaguzi, watu kuuliwa, watu nini, hajafikiriwa wala hajatimizwa, na imefika hadi kwa Juma Kheri katio kwenye hiyo kamati na Alhabib Ismail Jussa yumo katika hiyo kamati. Je, nataka kumuuliza, je, Alhabib Ismail Jussa, have you protested on that thing? Have you protested on that point wa Juma Haji Kheri yumo kwenye kamati, kaletwa kwenye kamati ya nini? Ya sijui ya kikosi kazi sijui. Yule ndo aliua watu. Kwa hivyo kwa nini tunawachilia watu kama hao waingie kwenye kama kikosi kazi? Kwa nini watu ambao walioua hawajawajibika? Kwa nini watu waliokufa hawajalipwa? Hii ndo kitu ambacho kinaniumiza mimi kwenye roho. Inaumiza maanake kila ni mpaka sauti imekauka kuzungumza kwenye forum kwa mambo haya. Hivi sasa hivi niko Afrika Mashariki, niko kwetu, ni sijajifungia, lakini natoka, lakini kila nikiona ile nchi inavyodidimia naona kama hakuna serikali. Juu ya kuwa sisi tunayo Government of National Unity. Maanake je, hii National Unity ni wale tu CCM ambao ndo wanaogovern ile nchi ya Zanzibar, au kina Masudi wanapewa chance ya kutoa maoni yao vipi kujenga ile Zanzibar? And how can we believe kuwa kina Alhabib Othman Masoud na Mazrui na wengineo wanapewa chance ya kueleza maoni yao vipi kujenga ile Zanzibar? Hapa ndo kinachonini naona kama changa la macho tumetupiwa. That is my only opinion of this GNU.
Alhabib,
Haijajengwa kwa kutoaminiana, lakini imejengwa kwa tools and instrument of CCM institutional politics. Na tumewachilia, tumewapa, imekuwa kama tumewapa uhuru wa kufanya wanalotaka, na sisi tumenyamaza kimya. Tumepewa vice president, tumepewa sijui waziri gani, tumepewa waziri gani, basi that's all. Lakini opinion zetu, I don't see that they are put into consideration.
asante. Dakika 2 zimemaliza Sheikh Haidari, na
Bas, hiyo ndo nitakusema hilo tu basi.
tunarejea kwa Sheikh.
Maasalam, na kutakieni kila la heri.
Asante, tutarejea Sheikh Ismail. Wanasema kwamba they can't see the point, kwa nini tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ikiwa view zao hazionekani, tumepigwa dongo la macho. Je, mawaziri ama viongozi kutoka upande wa upinzani walioingia wana view zao ambazo zinafikishwa serikalini na kusikilizwa? Lakini wakati huo huo kuna suala ambalo lililoulizwa la Omar Haji Kheri kuwamo katika kikosi kazi na wewe pia kuwamo katika kikosi kazi. Siamini kama wewe umo, lakini nafikiria utakuwa ni mmoja katika ni mtu ambaye utakuwa sahihi kujibu hayo masuala ambayo yameulizwa.
Sheikh Hassan, samahani, na jingine umesahau hapo, samahani. Unasema tumekaa kimya, tumekaa kimya.
Ongeza.
Kuna kauli imetoka kwa mzee wangu hapo, kwa kakaangu, tumekaa kimya. Hivi bado tumekaa kimya? Hebu na ataongezea.
Haya, asante Sheikh Ismail bana, stage yako.
Hasa ndio maana huwa sipendi kuja katika hizi Clubhouse na mazungumzo haya kwa sababu mimi nilipoona mwanzo Niona kuna watu waliopangiwa watu wa mada, lakini ndio nayo nilosema tukiingia sisi hugeuka yakawa kwamba ni sisi ndio tunakuwa ndio panelist sasa, badala ya kufaidika na sisi tukasikia wengine, tunageuka sisi kazi yetu ni kujibu maswali. Lakini anyway, hiyo haikimbizi dhima ukiingia ukiulizwa, lakini tunasema tujitahidi kujifunza wengine kwamba isiwe kila wakati ni sauti zetu sisi tu zinasikilikana, na ndio maana anasema mara nyingine sio huwa tunakwepa hata kushiriki. Unajua ukishiriki unaingia kwa nia kuja kusikiliza, unageuka kwamba wewe ndiye ambaye ndiye mtu wa mada na ndio mzungumzaji wa kila kitu. Kwa hivyo sauti nyingine hatuzipati kuzisikia na mawazo ya na moja ambalo
Pole sana, pole sana.
si kama linanidhoofisha mimi kama mwanasiasa nitapenda kusema, lakini nanyima fursa ya kusikia sauti nyingine, ndo ambacho nakisikitikia. Kwa sababu kama sema nilipoona tangazo niliona kuna watu ambao
Mheshimiwa Ismail, itabidi nikutafutie parody account ili utakuwa unaingia kimya kimya ukisikiliza tu.
naam. Hapana, mimi si muumini wa parody. Anyway, turudi katika issue bila kupoteza muda. Kwanza nafikiri mzee wangu nina uzoefu naye, mzee Ben Haidari ana kawaida yeye huasikilizi chochote kinachozungumzwa. Ana yake hayo hayo, na ikifika mwisho nakuja kurejea yale yale ambayo tayari umeshayajibu, kwa sababu kama alisikiliza maelezo yangu asingesema kwamba tumekaa kimya, maana hilo amelijibu kwa kina kwamba hatujakaa kimya, na nikatoa mifano ya mambo ambayo tumezungumza. Na yoyote ambaye anafuatilia Zanzibar atakuta mpaka leo mahotuba katika YouTube hapo yangu mimi, ya Mheshimiwa Othman Masoud, ya Mheshimiwa Juma Duni Haji ambaye ni mwenyekiti wetu, ya viongozi wengine wote wamezungumza katika time mbalimbali. Kwa hivyo mtu anayesema tumekaa kimya, huyo anataka kuleta farka na kufurahisha watu tu kwamba aonekane ni radical zaidi, na najua si peke yake mzee Ben Haji, kuna watu wengine kwa sababu hana solution. Kwa hivyo mtazamo wake yeye ni kusukuma lawama kwa upande mwingine kwamba mmekaa kimya, lakini ukimkumbushia hapa tumesema, hapa tumesema, hapa tumesema, huwa hana jawabu au kubwa atakuwa hakubaliana na wewe, na hatuwezi tukamridhisha kila mtu. Hiyo ndio binadamu ambavyo tumeumbwa. Kwa hivyo la kukaa kimya nadhani nishalijibu katika maelezo yangu ya mwanzo, sitopenda nikachukua muda. Kama ana muda Sheikh Ben Haidari na wenzake warudi kwenye YouTube tu wakatafute, na watazikuta hotuba nyingi sana tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Kila kipindi tunapokuwa na mambo haturidhiki nayo yanayofanywa, tumekuwa tukisema. Kwa hivyo nasema na karibuni kama alisikia mpaka malalamiko kutoka upande wa pili kutokana na ambayo tumekuwa tukiyasema. Kwa hivyo anasema kwamba hatusemi, huyo ni muongo na anafurahisha genge lake tu, pengine yeye mwenyewe anajifurahisha nafsi yake.
Ismail, tumeyaona hayo, usijali, tumeyaona hayo na tufuatilia vizuri na tumeona mazungumzo yako ni mazuri, mashallah.
Mimi sema kama alivyosema, niachie haki yangu ya kusema, usipate tabu nikisema haya, ndio usemaji wangu mimi. Na pili, kuhusu swala la kikosi kazi, ndio kasema tujifunze kufuatilia mambo. Mtu ambaye anafuatilia mambo hawezi akasema Jussa yumo ndani ya kikosi kazi. Lakini upande wa pili, hoja ya kwamba iwe Jussa yumo au hayumo, hoja ya kwamba kuna Haji Omar Kheri, na najua watu wamezungumza sana hili. Hili mimi nawatahadharisha watu tuwe waangalifu sana wanaochochea mambo haya wana malengo gani, kwa sababu nimeona na mimi si mgeni katika mitandao ya kijamii, wanaosukuma hoja hii ungewauliza kwamba ikiwa kikosi kazi kinakuwa discredited, kinapoteza uhalali kwa sababu ya kuwemo watu kama hawa ambao wao wanapigia debe mazungumzo yao. Kuna watu vile vile ambao wana rekodi kama hizo, lakini yale huwa hayazungumzwi yakatiliwa ila, kwa sababu kule wako wao, huku ambapo hawakutaki ndio kunatafutwa kila ila ya kudiscredit. Lakini seme unaposhiriki katika hatua kama hizi wakati wewe sio mteule, huwezi kuamua kwamba nani awemo nani asiwemo wakati wewe si mteuzi. Na niwape mfano, narejea tena, huwezi ukamchagulia mpinzani wako yupi amuingize katika timu yake, na wala si jipya. Narejea tena, tatizo letu huwa hatujifunzi mambo tu. Aliyekuwa chief negotiator wa ANC Afrika Kusini alikuwa Ramaphosa, huyo ambaye sasa hivi ni rais. Aliyekuwa chief negotiator wa National Party, chama cha makaburu, alikuwa Roelf Meyer ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi. Ungeweza kusema kwamba huyu ndio alikuwa akiongoza majeshi yaliyokuwa akiwaua hawa Afrika weusi katika Afrika Kusini, lakini walikuwa ndio negotiators hao na ndio walioipa Afrika Kusini kile ambacho kilikuja kikapatikana mwaka 94 na mwaka 96. Kwa hivyo hakimfutii dhambi zake Haji Omar Kheri. Mimi najiuliza, huyo mtu anataka kunifundisha mimi Kwamba ubaya wa Haji Omar Kheri atanizidi mimi nani, ambaye mimi mwenyewe nimekuwa victim, ambaye kakaa katika sofa set, katika comfort zone, au mimi ambaye nimeyaishi maisha ambayo yalisababishwa na Haji Omar Kheri na wenzake. Lakini yet unapokuwa katika uongozi unatazama the bigger picture, unatazama maslahi mapana, sio ambacho nini kimekukuta wewe au wafuasi wako. Huwezi kumchagulia mtu ambaye unazungumza naye yupi amlete katika mazungumzo hayo. Na siku zote tumezungumza na watu ambao hatuwapendi, lakini kama ambavyo wao hawapaswi kutuchagulia nani sitawapeleka, na wao vile vile hatuwezi kuwachagulia nani wanawaleta. Kwa hivyo haimfutii rekodi yake chafu na mbovu Haji Omar Kheri, wala haimfanyi kuwa mtu safi, lakini mimi sina mamlaka ya kusema awemo au asiwemo, na kama ambavyo wengine wamekwenda kushiriki mazungumzo mengine wameletewa watu vile vile ambao tukiwachambua rekodi zao pia zina mashaka, na wao hawakuwa na uhuru vile vile wa kusema wemo wasiwemo. Ndio nature ya mazungumzo kama haya. Asante sana.
Asante, asante ndugu yangu Ismail.
Na samahani Hassan, samahani.
No.
Moja ambalo nataka kutoa challenge au changamoto kwa washiriki wetu. Mara nyingi tukisikiliza, unajua ni rahisi tunaonesha makosa yako wapi, lakini moja katika problem kubwa ya Tanzania, husikii mawazo mbadala kwamba hichi mnachofanya makosa, fanyeni hivi, na si mfanye kwa wishful thinking tu, ufanye kwamba mtu tuoneshe logically, kimantiki kwamba hili lifanyike hivi na linawezekana hivi na litatufikisha hapa. Sasa haya ndio ambayo huwa hatuyasikii. Asante sana
Asante, asante.
Nitapenda kuuliza swali.
Oh, haya niulize Sheikh Haidar.
Je, kwa nini ACT hawaja protest alivyoingizwa huyu Omar Haji, na anajulikana kwa huyu lazima awajibike katika mambo yaliyotokea uchaguzi wa 2020? Kwa nini? Hilo ndio suala kubwa ambalo Wazanzibari wanataka kujua.
Ni hivi Sheikh Haidar.
Yule ni yule lazima apelekwe mahakamani.
Sheikh Haidar, nafikiria Ismail alivyokujibu, Sheikh Haidar ulivyojibiwa na naam.
Hassan, ngoja nimsaidie. Ngoja Hassan, samahani Hassan,
Endelea Ismail.
naomba nimsaidie tena. Nimempa mfano, namuuliza tena yeye kwamba uprotest ili iwe nini. Nimesema tena, unapokwenda kunegotiate au chombo ambacho hujakiunda wewe, huwezi kuchagua nani awemo na asiwemo. Sasa swala kwamba kwa nini hatuja protest ni swala la chama chetu, na mimi nauliza chama gani? Kwa nini tunazungumza ACT tu? Chama gani kingine ambacho kimeprotest hadi hivi sasa? Mnapoamua kujenga, kuna mambo lazima muya let go, muyaweke pembeni ili mshiriki process mfike pahala. Lakini mimi nimuulize huyo ambaye anataka kumzungumza, utamsingle out Haji Omar Kheri. Mimi naambia katika CCM aliyokuwa safi hasa utakayempata ukasema huyu hana madhambi yote na habebi madhambi yote ni nani katika mfumo wetu?